Gari 200.
Ulikuwa ushago.
Tena nataka kurudi na 200. Na ni hapa tu Dono. Dono. Napanda gari 200. Nikimalizia Mr. Speaker, nawaambia party leader ni James Baba Agri. Asante. Spika, mbona ongei nayo hapa?
My friend, usiniuzie uoga. Mimi sio Sifuna. Niko hapa. Tulieni. Mtatumia Sifuna sana kwa majina. Wewe umetoka bani juzi bado unasumbua.
Bado unasumbua. Ula hajaongea hajakuongelesha wewe.
Kwa majina ni Dennis Wanjala na hii rally ilikuwa kule Nakuru. Mimi nataka kusema hivi na mtu asiniuzie hapa uoga. Ati imagine Osotsi alitumuliwa. Osotsi akasema yeye ni acting deputy party leader. Sifuna ni secretary je. Jana huko wamesema Orengo ndio party leader. Watoto wetu, nimekuwa nikiongea hii kitu kila siku, hatutatumiwa mgongo ya Sifuna itumike kupandisha watu wengine. Wacha sasa niwaambie wale watu wanakuja hapa kusema ati Orengo ndio party leader wa hiyo kitu. My friend, mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali kwa vyovyote vile. Saa hii jina ya Sifuna si ndio inatumika? Orengo amebebana na watu, amepeleka huko, amejiannounce yeye ndio party leader. Sasa Sifuna ndiye atumike kupandisha Orengo. Bwana mtatumia Waluya vile mnataka. Hapa nao nitawaambia hapa, na mkitaka my friend, yolinda mwananchi hamtaniona, but I will protect our son Edwin Sifuna. Nyinyi hamwezi kwenda rally kutumia Sifuna ati awapandishe nyinyi. Nataka kuambia wale watu wanawakobizi wakisema sisi ndio Sifuna, nataka kuwaonya leo, kama mtaendelea kusema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndiye akuwe party leader. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Go and tell Orengo, ende mwambie Orengo, mimi ndio nimesema. Usilungobo za kutongolata. And we are not going to do it. Go and tell Orengo, hiyo upuzi hatutafanya. Hamwezi tumia mtoto wetu mkimuita kila mahali sisi ndio Sifuna, alafu mnamuacha ati yeye ndio secretary general. Kwani aliumbiwa kwa secretary general?
Hey.
Sifuna ndio party leader wa ODM. Kama sio yeye, potea. Potea. I am Maluya. I am Maluya. I want to say here today. Mimi ni Mluya kamili. Nimekuwa nikiongea hivi vitu nikiambia Sifuna mtoto wetu unatumiwa. Watu wanasema mimi nachukia Sifuna. Saa hii imejitokeza watu wanajiita kule Nakuru ati hao ndio party leader. Watu wa maji, wacha niwaambie. Munisikie mzuri. Munisikie mzuri nyinyi. Munisikie mzuri sasa leo. Leo munisikie mzuri. Sifuna mahali yako. Ajue mimi kama Dennis Wanjala sijai kuchukia mtoto wetu. Nilikuwa nimeona hali hatari kwa maisha yako. Unatumiwa kupandisha Orengo na watu wa maji. Sitakubali. Nimeambia Orengo lazima bao Edwin Sifuna. Kama hataki aende Siaya. Na watoto wetu from Kakamega to Busia, to Bungoma, to Vihiga, to Trans Nzoia, mtoto wetu anataka kumalizwa sasa. Amepangiwa chama na watu wa maji. Amepangiwa chama. Sitakubali kwa vyovyote vile. Wewe umesikia songa songa. Ukijiita sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio party leader. Nimemaliza.
Order. Order members.
Sana Spika. Spika, mimi ni Walter kutoka Kisii bwana Spika. Na mimi bwana Spika, mimi na represent two term kawaida, na hapo ndio ndiko bwana Spika. Bwana Spika, nataka niongee kwa mada mbili peke yake, mada ya Nakuru na maandamano bwana Spika.
Order, order members. Ule mtu anataka kabisa. Nikikuona.
Anafanya nini? Order. Bwana Spika, nataka nishukuru watu wa Nakuru bwana Spika. Bwana Spika, unajua Nakuru County imekuwa imetumika kama hotspot bwana Spika ya riots ya election. Bwana Spika, tunapoongea leo, jana watu wa Nakuru bwana Spika walisema wao ni two term, hawakuji kwa uwanja ya rally ya one term. Bwana Spika, Bwana Spika, order Speaker, protect me.
Order, order members. Speaker, we order.
Uinue mkono uulize swali.
Ndio hiyo speaker. We, speaker. We, speaker. Security tutolee huyu jamaa kuna kofia kwa kisiki. Hata kama ni two term, ni one term, toa yeye. Mimi sitakaa kusumbuliwa kila saa.
Oh, yeah, that is an order.
Ah ah, that's the rule. Full stop. Hapana.
Hakuna msamaha kwa parliament.
Hakuna msamaha, mpeleke nje kwanza. Aongelee.
Peleke cell.
Haya, endelea.
Spika, ningeeleza mada yangu swali. Sasa wanauliza swali hata hawajui ni nini nasema.
Unadanganya, unadanganya members.
Si ungoje nidanganye kwanza ndio ukuje useme ukweli.
Haya, order, order. Bwana nani? Hiyo sitaki. Hapana, tulia kwanza jamaa, flow and then utauliza swali.
Alafu ulize swali.
Endelea.
Bwana Spika, ndiye na kusema asante na watu wa Nakuru. Nakuru tunajua bwana Spika ni ngome ya two term. Bwana Spika, jana for the first time tumeona hapa watu wametoa magari kutoka wapi, wanajaza watu Nakuru, wanasema ni watu wa Nakuru. Bwana Spika, Spika, watu wa Nakuru ni watu wa William Samoei Ruto. Hatutaki mambo ya one term Nakuru. Bwana Spika, rally ilipoisha tuliona walipanda na watu wao magari wakarudi Nairobi, wengine wakarudi Busia, wengine wakarudi sijui wapi bwana Spika. Wengine wako hapa bwana Spika. Kwani hao ni watu wa Nakuru hawa bwana Spika? Bwana huyu Yesu lawyer huyu ni watu wa Nakuru bwana Spika. Huyu anaitwa Songa Songa, ni mtu wa Nakuru bwana Spika. Bwana Spika, watu waache kutupima akili. Tumewajua, lakini dawa yenu tunajua. Nyinyi tanga tanga tu Kenya mzima. Jazeni watu hata Jacaranda lete, lakini ni two term. Mujue William Ruto ni until further notice. Hata muende wapi, hata mpeleke rally na Uganda, Ruto ni two term bwana Spika. Bwana Spika, mimi nataka niambie watu wa Nakuru, pongezi sana. Mulisema nyinyi ni watu wa two term, hamutaki upuzi ya one term bwana Spika. Bwana Spika, wanatuamia maandamano. Eti wanatuamia maandamano kesho. Jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu. Kama wewe ni mwanaume, jaribu enda maandamano kesho tukuone. William Ruto wani lege. Bwana Spika, hatutaki upuzi hii Kenya ya maandamano. Na nataka niambie jamii zetu kutoka Luoland, niambie watu wetu kutoka Waluhya, nisione Mluhya na Mjaluo kwa maandamano. Bwana Spika,
Unaona amechanganyikiwa mpaka anataka kuibia. Order, order. Whatever this is the last warning for you.
Spika, hata nimeongea
Mimi nimepata.
4 minutes bado, acha mchezo, haijafika.
Imeisha. Order.
Asante sana Bwana Spika.
Bwana Evans, this is the last warning. Kila saa unanisumbua. Haya.
Bwana Spika, asante na wanabunge. Kwa majina mimi naitwa Oluoch Babu, natoka Ugenya, Siaya County, East Ugenya Ward. And my concern today I will speak is one issue about Nakuru and Orengo being the acting party leader of ODM. Hii ni concern ambayo sisi kama wananchi mpaka tutilie mkazo, kwa sababu Orengo has been there with Raila Amolo Odinga since independence. This means that Orengo is a political senior politagonist.
Face media. Face media huko. Face
So this issue of despiting the ambition of James Aggrey Bob Orengo is something that we as Kenyans, we should not take it into a lime note. Orengo is a political politagonist. This nation is a political politagonist and is the one who can give the directive rather than telling the people of Kenya that we are supposed to follow the two-term tantra. William Ruto ameweka hii Kenya into the state of anarchy, kwa sababu Wakenya saa hii wame wake up their collective consciousness toward the dignity ambayo tunataka. Sisi kama team one term tumesema ya kwamba hii rally ya Linda Mwananchi, wengine wanasema eti watu wanatumia Edwin Sifuna kama ngazi. Juzi His Excellency the coming governor of Nairobi, Babu Owino, alituambia that the sun shines at the day and the moon shines at the night. Sasa hakuna mtu mkubwa pale kwa Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is the vehicle that represents the grievances of the common Mwananchi. So these people that are trying to divert the ambition of Kenyans, we want to tell you that the Kenyans have been reawakened our collective consciousness toward the human dignity, toward the leadership that they want. We want the leadership that is palpable. We want the leadership that represents all ambitions of common Mwananchi. Orengo akichukua acting party leader, and we know the ex-secretary general of ODM is none other than Edwin Watenya Sifuna. That is the secretary general we know. Ile nyingine, ule mama ambaye hatajui kusoma vitu ambaye ameandikwa, hiyo ni kitu ambaye Wakenya hawajui. Sasa sisi tumesema ya kwamba wakati wa mwananchi, Orengo will be the acting party leader, Edwin Sifuna SG, Babu Owino will be the Nairobi County. This is the ambitions of Kenyans. Issues of despiting the ambition of Kenyans. Hii maneno tumekataa kwa sababu tumekataa kufollow kina Wanga. I saw the other day Gladys Wanga is acting like a dog who is on heat, kwa sababu the brown envelopes from the shadows of State House have already been deflected. And I want to give them restricted drum with an interminate nocturnal topper that they must respect Edwin Sifuna, James Aggrey Bob Orengo, kwa sababu Orengo amekuwa kwa sasa na Raila Amolo Odinga. Nyinyi wa Kenya mmesahau Raila Odinga amelia juzi before the demise of the mortal. They have stolen his votes. Someone has got 8.1 million, another one 5.9 million votes. And the same person is telling us that they must re-elect William Ruto again. Raila Amolo Odinga continued to advocate for the opening of the servers. There was no one in this nation even opened the server. He entered into a relevant path whereby he even asked the IEBC must be open so that the information must be exposed to the people, for the people of Kenya to know the truth, who have got the garnered the most votes. But nowadays, William Ruto is trying to coerce us. Tumekataa one term siku zote.
English from Ugenya, tuwachie wa.
Kabisa. Mwalimu leta kama
Thank you, Speaker. Mr. Speaker, nimesikiza watu wa one term wakikuja hapa akiongea. For this today, sir. Mr. Speaker, huyu member mwenye ametoka kwa floor saa hii, nataka kuanza the point, Mr. Speaker. If at all anaongea kuhusu kwamba Orengo amekuwa in good terms with Raila Odinga, I want to remind him. Aenda asome historia ya Kenya vizuri, kama kusoma class 7 arudi grade 7 asome. Mr. Speaker, kwamba in Luo Nyanza, Raila Odinga hajakuwa in terms with Orengo since 1990. Mr. Speaker, and it is in record, Mr. Speaker. Another fact, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Orengo amesumbua Raila miaka mingi sana until such a time wakati Orengo aligundua kwamba he cannot make it in Luo Nyanza, ikabidi without Raila, ikabidi arudi nyuma ya Raila Amolo Odinga.
Order. Order, order, member.
That's the reason why he came back.
Order. Order.
Oda mwalimu.
Take one point.
Mr. Speaker, Thank you. So, Mr. Speaker, that not can assume it because hajafuatilia historia.
Ya Kenya.
Order.
Speaker,
Order members.
maandamano, Mr. Speaker. I want to remind the young people, so-called Gen Z and the people of Kenya, Mr. Speaker. Nataka kuwaelezea kwa kila timamu, najua katiba inakubali maandamano ya amani. Mimi nakuomba, umeridhia kwamba bei ya mafuta ama gharama ya maisha Kenya imekuwa, mimi nakuomba kama utaamua enda kwenye barabara, lakini nataka nikukumbushe kwamba maandamano ya kesho haijaidhinishwa na polisi na Mr. Speaker. Ukienda pale kwenye maandamano, nataka nikukumbushe kwa mtu yoyote ambaye atapoteza maisha yake, tusirudi hapa katika bunge la Jacaranda tuanze kulaumu serikali kwamba imeua mtu kwa sababu maandamano ya kesho haijaidhinishwa na idara ya polisi, Mr. Speaker. That number one. Mr. Speaker, huyu Gachagua ambaye ameambia watu waende maandamano na wapinzani, Mr. Speaker, 2023 nataka kuwakumbusha Gachagua alikuwa deputy president wa Kenya. Ndindi Nyoro ambaye anataka kuadvise William Samoei Ruto kuhusu uchumi alikuwa chairman wa budget hapa Kenya. Mafuta 2 na shilingi 10. Where was Gachagua? Where was Ndindi Nyoro to advise William Ruto about the oil price in this country, Mr. Speaker? Leo hii wako upinzani, they want to tell the people of Kenya kwamba uchumi unaharibika kwa sababu ya William Samoei Ruto. I want to tell the people of Kenya, let us be wise, tuone mambo vile inaendelea, Mr. Speaker, tuache kudanganywa, tuache sarakasi na propaganda za uongo, Mr. Speaker. Number two, Mr. Speaker, mtu amesema hapa ati William Samoei Ruto amekenya amepata Wakenya amechanuka, Mr. Speaker. I want to remind the people of Kenya, 2022 Wakenya walikuwa wamechanuka zaidi kuliko hata sasa hivi. I want to tell them, kama mmechanuka, William Samoei Ruto amepata ugumu wa kuongoza Kenya. Enda ujiandikishe, chukua kura, tukutane 2027, Mr. Speaker. Uamue ni nani ambaye atakuwa rais wa Kenya, na tukiwashinda tuendelee kuwa werevu vile mnasema kwamba nyinyi mmekuwa werevu, Mr. Speaker. That is the only bottom line, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia, mtu amesema kuhusu Sifuna. I told them here, I cannot support William Sifuna. Kwa sababu gani? Anatoka Western Kenya, Mr. Speaker. Sifuna, Mr. Speaker, anatoka Western Kenya, Mr. Speaker. Wakati Sifuna amekuwa, I want to ask Sifuna, huyu Paul Njoroge ambaye ako nyuma yake, wale watu wa Uhuru Kenyatta ambao wako nyuma yake wanafanya nini?
Order, order members, order. Order, security. Security, nitoleeni huyu jamaa.
Mr. Speaker, Sifuna akuja nielezee wale wa Kikuyu ambao wako nyuma yake wamdharau, wale ambao wanapanga siasa yake, ambao wanaenda kampeni zake, wanafanya nini?
Huyu jamaa black.
Kabla mimi Mluhya nikuja nimsupport Mr. Speaker. Kwa hivyo want to tell the people of Kenya, Sifuna is going nowhere. Sifuna atatengeneza chama yake, asimame nao governor Nairobi County, Mr. Speaker.
Nibaki peke yangu.
Sawa. Nimeshukuru sana Mr. Speaker na wanabunge wote. Mr. Speaker, nimeona mahali imefika saa hii kwa hii bunge, naona kama hao watu wa two term hawakufanya Eastern government, walifanya CR na agriculture. Hiyo ndiyo subject walikuwa walifanya. Ukipata mtu anakuja anaanza kusema ati Orengo alikosana na Raila Amolo Odinga. Hata hakuna mahali Orengo alisaidia Raila Amolo Odinga. Ndugu yangu, rudi tena kwa East ya buku chini usome na yeye so that kuje usaidie watu hapa, lakini uliingia kwa class ya history, kaa chini basi tukupee vile Kenya inasonga. Namba moja, ukiangalia siku ya Saba Saba, Orengo alikuwa hapa ama hapo na Raila Amolo Odinga, basi kuja multiparty wakuwa ama kuwa na Raila Amolo Odinga pia alikuwa kijana yake akakuwa, unaona, Raila akakuja akasimama 1997 Origin siwezi kupea support pia kwa debe. Orengo pia akifanya nini? Akajaribu. Yeye pia akafail. Raila ikosana Raila Amolo Odinga mpaka ukaburini saa hii. Hii prime minister unakujanga kwa unapiga hapa kelele kelele na Ruto na Ruto. Masaa sasa Kofi Annan alikuja hapa Kenya. Sasa wanataka wasomi. Ule mtu amebeba constitution kwa kichwa yake. Nani uliona mbele? James Orengo mwenyewe.
Joey.
Masaa unaongea about Orengo. Jua bila hata Orengo kuwekwa ndani, hata tungekuwa tunaongea hapa.
Hiyo sasa nampea tu history kidogo tu. Sawa. Mr. Speaker, naingia kwa Sifuna. Hiyo ni striker tuko naye. Na Babu Owino huyo ni Kante mwenyewe na James Orengo, Jose Mourinho as a coach. Kwa hiyo timu ukiangalia hakuna hata mtu anavuta sigara hapo. Hiyo timu iko imara. Na tunataka hii timu ya Ruto tupatane chap chap. Because hatutaki mambo ya by election friendly matches. Hatutaki because wako na mdomo na wana kadi. Tuko kadi. Na tunataka, hakuna mtu tunataka kwa debe kuliko Ruto. Hatutaki Oburu. Oburu hatutaki. Mzee, hakuna kitu tutafanya na wewe. Tunataka Ruto, huyo mtu ako nyuma yako. Ndio tunataka. Nimeona kama Dennis ametoka hapa anasema ati Oburu ni ati nani? Orengo anataka kuchukua power ya nani, ya Sifuna na Babu Owino. Let me tell you one thing. Kuna kitu inaitwa interdependent. Unaona? Sifuna anadepend kwa Babu na Babu anadepend kwa Orengo na Orengo anadepend kwa Misi na Misi anadepend kwa Kili Songa Songa kama mpiga kura tena kwa ma supporters wao. Unanisikia hapo? Wewe unaweza weka peke yako kama Yesu Kristo ndiye alikuwa anaweza peke yake na alikuwa na disciples wake. What about Sifuna na James Orengo? Ndugu yangu, tunakupea wisdom, uende naye kwa nyumba yako, lakini wewe umefunika kichwa. Kuna mtu akiongea hata kama kitu anakuchuna hapa, kaa chini usikie tunasema nini. Kama watu kama one time tunajua Ruto must go. Sisi ndio tunapiga kura na sisi ndio tumechoka na yeye. Ndugu yangu, Kenya saa hii tuko about 70 million ama 65 million. Out of 65 million, kwa hiyo 65 million mtu mmoja ndiye tuweze pigia kura, huyu William Ruto. Wengine hata vile nyinyi umekaa hapa tunaweza pigia mpaka Julius kura, lakini si William Ruto. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, masemeji tunakuja Saturday, tuko Vihiga, masemeji kujeni. Sunday mwenyewe finali tuko Kisumu, walisema tutaingia, tunakuja one time TV, one time Ria. Sawa.
Mike, we. Songa songa Mike.
Wewe order members.
Huyu.
Wewe order.
Oh, asanteni sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce Mr. Speaker, na mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, agenda leo kwa hii wiki ninafurahia sana kwa sababu zile agenda zenye hii bunge ina discuss ni agenda very serious ambayo inapea Kenya mwelekeo. Na hii Kenya kama sijaongea kama Prime Minister, Mr. Speaker, yangu ndio final Mr. Speaker, na yangu ninakupea direction ukiwa hata Moyale, kitu yenye Nywele Sauce amesema hiyo ndio dunia yote mpaka Amerika imedecide hivyo. Kwa hivyo ile nitasema hapa, hiyo ndio decision ya Kenya Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada hii, mada ya Nakuru ya jana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka ni leo nataka kuongea, nataka kuagree na ndugu yangu Dennis Wanjala. Ameongea hapa Speaker. Kama mloya ako hapa, I think mumesikia. Na mimi napenda waloya wenzangu sana, kwa sababu ni watu ambaye wakisikia kitu hawapigani kelele. Hiyo mada ajenda ya Dennis Wanjala, nimesikia waloya hawajapiga kelele, wamenyamaza, wamechukua notes, wameandika. Tena watu wa Wanda Mwanera Vega, tena waloya tuwaangalie, kwa sababu hatutadanganywa. One term inaserve agenda ya mwananchi wa kawaida, lakini kwa podium watu wanagawana cheo. Unasikia sasa hii ule mzee wa Chang'aa sasa pewa hati yeye ndio party leader, lakini tunaambiwa hati hii ina serve interest ya Wakenya. Tunaambiwa sasa deputy party leader ni Babu Owino Mr. Speaker, na tunaambiwa ina serve interest ya Wakenya. Sifuna sasa, na hata huyo Babu Owino anajiita mimi ndio Sifuna, lakini deputy party leader. Kwa hivyo Waluhya tuangaliane, tuangaliane ndugu zangu, na mimi nataka niwaambie Waluhya, ukitaka kujua, na hii siambie Waluhya peke yake, naambia tu Wakenya wote. Ukitaka kujua tu mahali naenda kwa opposition, kwa sababu mimi nimekaa kwa opposition miaka mingi. Ukiona mahali Orengo hapo, jana nimeona wamenunua lori kanta. Hiyo kanta ni ya kubeba form 34A. Hiyo ni ya kubeba form 34A. Kwa hivyo kuwa ready. Ukiona Orengo, Babu na Sifuna wamemnunua ili yani wapate lawyer wa kuenda kotini.
Sema unajua hiyo. Kwa hivyo msijifanye wajinga. Ukiona tu Orengo, hao ndio wenye wamefanya Raila wamekufa. Kwa sababu form 34 bado natafutwa hadi wa leo. Hatujawahi pata, Mr. Speaker. Orengo ndiye ako na hiyo file. Kwa hivyo mahali popote utaona Orengo, songa songa. Orengo ukiona songa songa anaongea mpaka anataka kuuma mahali. Unajua tu hapo inaenda hivi Mr. Speaker. Tumezoea. Mimi nimekaa kwa opposition mpaka saa hii. Nimeamua tu nikuje nikae na Ruto kwa sababu Ruto anangoja tu kutangaza. Na mimi naambia William Samoei Ruto baba yangu. William Samoei Ruto Dhiambo. Mimi sitaki kusema kura ya Mount Kenya kwa sababu hiyo sijui. Naongelea yangu. Yangu nitakupea moja. Make sure umetangazwa na hiyo. Make sure umetangazwa tu na hiyo. Hiyo tu, hiyo tu Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada ya pili yenye nataka kuongelea ni mada ya maandamano ya kesho. Nataka kuambia Wakenya, hiyo opposition inakuanga yetu si kama Wajaluo. Na hakunanga kitu tunalipwa hapo. Lakini tukikusikia unasema we ni mtu opposition kama Rigathi Gachagua, Wajaluo tuko karibu kuanza kukimbiza huyo mzee. Kwa hivyo kesho tukiona kwanza watch wa TV, ukiona Kisumu wajatoka kwa barabara, usitoke Nairobi tafadhali. Hii maandamano ya kesho tunaenda kumalizana nao once and for all. William Samoei Ruto, polisi wa Bukusu, Wajaluo, Waluya, wale wenye wako na mguu kubwa kubwa kama mguu ya Barmoriat, weka Githurai 45. Mr. Speaker, ukishaweka Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii maandamano tunamalizana nayo kesho once and for all. Mr. Speaker, wananiheko ni protect. Mr. Speaker, kesho William Samoei Ruto, mapolisi wenye wako na mguu kubwa kubwa, weka Githurai 45, wapige watu kuenda Nyeri, Murang'a, huko ndio kuna maandamano.
Speaker, time bado. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Speaker, anaitwa Riati Bin. Natoka Siaya County, mahali inaitwa East Game. Ningependa tu kuomba William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuuliza Ruto leo. Auonangi benye huyu jamaa anaitwa Nywele Sosa na kutetea, sumuite huyu fala. Kwa sababu hakuna mtu anawatetea kama huyu Nywele Sosa. Na anapiga tu kelele hapa, hana kazi. Iteni huyu Nywele Sosa mpatie kazi. That's the only person anatetea government sana.
Order, order members.
So Mr. Speaker, Speaker, nikienda kwa mada, nataka kusema hivi.
Order. Order, order. Order nani? Kulingana na sheria huwezi ita mwenzako ni fala kwa media. Withdraw hiyo nini?
Asante sana Mr. Speaker, withdraw. So, ningependa kuenda kwa mada ya kwamba ati James Orengo kama ako fit kukuwa party leader wa chama cha ODM. Mr. Speaker, kwanza before uongelee mtu kama James Aggrey Bob Orengo, jiangalie kwanza. Kama umevaa suti ongelea James Orengo. Lakini kama umevaa tuktuk na kinyasa na vitu yeneleweki, usiongelee James Orengo. Usiongelee James Orengo. Speaker, order. So Mr. Speaker, mimi naitwa Riatibi Mr. Speaker. Na mimi nimevaa tuktuk na onyasa, lakini niko na akili. Hii si ya umaskini. Hii sio ya maskini Mr. Speaker. So before uongelee James Orengo, kwanza jiangalie kwanza. Huyu James Orengo mwenyewe ni constitution, Mr. Speaker. This man has seen a lot, Mr. Speaker, in this country. This man has been loyal to none other than Raila Amolo Odinga. Na saa hii Wakenya ndio wamesema ya kwamba James Orengo kuwa party leader. We kama nina we unapinga kama nani? We unapinga kama nani? This is the only man who has experience to control chama ya ODM. Unataka chama ya ODM ipatiwe nani kama party leader kama sio James Orengo? Eti mtu anasema eti James Orengo anatumia nyota ya Edwin Sifuna. James Orengo mwenyewe ni nyota. Sasa atatumia aje nyota ya Edwin Sifuna? My friend, hii kitu babu anawaambianga kila siku ya kwamba shine shine as the day. Unasikia? Na stars shine as the night bwana. Amusikiangi hizi vitu.
And the moon.
Sikia watu wa class 3 anasema rudia. Sirudi. Mimi hapo nishapita. Hapo nishapita. So Mr. Speaker, James Orengo ndio party leader ya chama ya ODM. The throne has been taken, Mr. Speaker. Na James Orengo ndiye ameshaichukua. Na yeye kama James Orengo atakuwa coach hapo mbele na wakina Edwin Sifuna wanakuwa hapa chini, kwa sababu huyu ndio mtu sahi anatingiza hii Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi bado haijajaa. Tumebaki na kiti moja, na hii kiti moja ni ya mtu mmoja kwa ibunge mwenye mimi kama Oriet sipendi apotee. Ni venye tu yeye pia ndugu yetu, sijui anakunywanga busa hapa Ikweta ama nini. Nataka kuambia mjukuu, kuja kwa hii kiti moja, kuja, wacha kupotea, awache kupotea. Mimi sitaki apotee na naona kuja kwa hii kiti moja yenye imebaki. Siasa yako ilikuwa mzuri, wacha hiyo njaa tu kidogo tutakulisha, lakini kuja hapa, kuja hapa bwana, kuja hapa, wacha njaa bwana, wacha njaa.
Nataka nipee 500, mimi nampea 500 kama nipee 500.
So Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Speaker, sijamaliza.
Atoe yake. Atoe yake kwanza, hawezi kuniharibia jina. Ni rafiki yangu lakini hawezi kuniharibia. Nipe 500.
Speaker, mimi niko na pesa bwana, niko na pesa kwa simu.
Nipe. Leta pesa.
Sasa
Unataka kufuliza?
nikupe nini?
Sitaki fuliza, nataka pesa.
Dakika minute, 1 minute.
Asante. Asante. Mr. Speaker, nikiongea kwa sasa president hayuko na hata hii maandamano hatakuwa na saa hii mimi najiandaa, natafuta viatu na saa hii hata wakipanda watoe ya juu bado nitaenda, bado nitaenda. Mr. Speaker, mimi niko na furaha, mimi niko na furaha. Wengine wanaanza kujiuliza ati kwa nini Orengo James Bob Aggrey Orengo amechukua party leader. ODM bado ni moja, ODM bado ni moja. Hata Raila tulimuweka kama the people president, na Orengo ameona kila mahali Oburu ananyorosha usingizi, wakienda wapi Oburu ananyorosha usingizi. Orengo take over bwana, chukua hiyo kitu. Tuko na Orengo party leader, Osotsi ako hapo na Sifuna ako hapo, Babu Owino ana control Nairobi. Hiyo ndio chama. Naambia Wakenya mwingie kwa chama, ingia kwa chama ya Linda Wananchi. Mr. Speaker, weka chini kuhusu, kaa chini huko. Asante Mr. Speaker, nikiingia kwa hii mada, wanasema ati oh, Nakuru ati watu wa Gachagua walikuwa ati wako wengi. Bwana, mimi niliwaambia bora unasema one time, vile speaker anasema one time, ni rafiki yangu. Kila mtu mwenye anasema one time ni rafiki yangu. Unaona hiyo maneno? Na tangu ona sasa wanaimba tu term. Huyu nywele sasa ako na matanga hajaenda, ana hata ndururu, anapiga kelele hapa kila siku, ana hata ndururu. Watu wa one term hawana pesa. Mr. Speaker, leo nimeona ati mayouth wanaenda pale Kibera wametolewa Kisumu, alafu mwingine anasimama anaimba ati Wakenya musilale, na wanaimba na wako na pesa ya William Ruto, ati hao wasilale, wako na pesa ya William Ruto. Deputy President, enda Kibera, nyang'anya watu pesa, ati Wakenya musilale. Hiyo ni nyimbo wetu, hiyo ni nyimbo yetu watu wa one term. Sisi ndio tunaimba Wakenya msilale, bado tuko na mapambano, lakini mkiimba huko na mko na 5 bilioni ya Ruto na mjalipa, nyinyi wanga mko na shida, mko na shida. Nikimalizia Mr. Speaker, Kenya imebadilika, na mimi nataka niwaambie, chukua kadi. Kenya imebadilika, watu wanajaa huku, hii gari yetu inajaa, hii gari yetu inajaa. Mimi saa hii kila mtu hapa nataka tuimbe one time, huyu jamaa aende nyumbani. Saa hii nikikuja hapa Mr. Speaker, nimepanda gari 250 ndio nifike hapa, na nilikuwa nakuja na 20 bob, alafu wewe umekaa hapa, alafu wewe umekaa hapa unataka kuniambia ati tuta ya nani? Gari Gari 200 tena nataka kurudi na 200 na ni hapa tu Dono, naishi tu hapa tu Dono, napanda gari 200.
Ulikuwa ushago.
Nikimalizia Mr. Speaker, nawaambia party leader ni James Baba Aggrey. Asante.
Mike. Mike.
Spika, mlisema kama mtu aongei nayo hapa.
My friend, usiniuzie uoga.
Hakuna
Mimi sio Sifuna.
wewe unalisha nani?
Mimi sio Sifuna.
Hakuna na wewe, mimi sina tembea.
Niko hapa. Tulieni.
We, hebu ongea na wewe.
Mtatumia Sifuna. Asanteni sana kwa majina.
Wewe unatoka bani juzi bado unasumbua.
Kwa majina ni Dennis Wanjala, mwanasoja wa His Excellency George Natembeya. Na siogopi. Kuna mumeleta mada mzuri hapa. Hii rally ilikuwa kule Nakuru. Mimi nataka kusema hivi, na mtu asiniuzie hapa uoga. Ati imagine Osotsi alitumuliwa. Osotsi akasema yeye ni acting deputy party leader. Sifuna ni secretary je. Jana huko wamesema Orengo ndio party leader. Watoto wetu, nimekuwa nikiongea hii kitu kila siku, hatutatumiwa mgongo ya Sifuna itumike kupandisha watu wengine. Wacha sasa niwaambie wale watu wanakuja hapa kusema ati Orengo ndio party leader wa hiyo kitu. My friend, mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali kwa vyovyote vile. Saa hii jina ya Sifuna si ndio inatumika? Orengo amebebana na watu, amepeleka huko, amejiannounce yeye ndio party leader. Sasa Sifuna ndiye atumike kupandisha Orengo. Bwana mtatumia Waluya vile mnataka. Hapa nao nitawaambia hapa, na mkitaka my friend, yolinda mwananchi hamtaniona, but I will protect our son Edwin Sifuna. Nyinyi hamwezi kwenda rally kutumia Sifuna ati awapandishe nyinyi. Nataka kuambia wale watu wanawakobizi wakisema sisi ndio Sifuna, nataka kuwaonya leo, kama mtaendelea kusema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndiye akuwe party leader. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Go and tell Orengo, ende mwambie Orengo, mimi ndio nimesema. Usilugogo za kuta. And we are not going to do it. Go and tell Orengo, hiyo upuzi hatutafanya. Hamwezi tumia mtoto wetu mkimuita kila mahali sisi ndio Sifuna, alafu mnamuacha ati yeye ndio secretary general. Kwani aliumbiwa kwa secretary general?
Hey.
Sifuna ndio party leader wa ODM. Kama sio yeye, potea. Potea. I am Maluya. I am Maluya. I want to say here today. Mimi ni Mluya kamili. Nimekuwa nikiongea hivi vitu nikiambia Sifuna mtoto wetu unatumiwa. Watu wanasema mimi nachukia Sifuna. Saa hii imejitokeza watu wanajiita kule kule Nakuru ati hao ndio party leader. Watu wa maji, wacha niwaambie, munisikie mzuri, munisikie mzuri mimi, munisikie mzuri sasa leo. Leo munisikie mzuri. Sifuna mahali yako, ajue mimi kama Dennis Wanjala sijai kuchukia mtoto wetu. Nilikuwa nimeona hali hatari kwa maisha yako, unatumiwa kupandisha Orengo na watu wa maji. Sitakubali. Nimeambia Orengo lazima bow down kwa Edwin Sifuna, kama hataki aende Siaya. Na watoto wetu from Kakamega to Busia to Bungoma to Vihiga to Trans Nzoia, mtoto wetu anataka kumalizwa sasa. Amepangiwa chama na watu wa maji, amepangiwa chama. Sitakubali kwa vyovyote vile. Wewe umesikia songa songa, mkijiita sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio party leader. Nimemaliza.
Order. Order members.
Asante sana Bwana Spika. Spika, mimi ni Walter kutoka Kisii Bwana Spika. Na mimi Bwana Spika, mimi na represent two term kawaida, na hapo ndio ndiko Bwana Spika. Bwana Spika, nataka niongee kwa mada mbili peke yake, mada ya Nakuru na maandamano Bwana Spika.
Order, order members. Yule mtu anafanya nsaka nikikuona.
Anafanya nini? Order. Bwana Spika, nataka nishukuru watu wa Nakuru Bwana Spika. Bwana Spika, unajua Nakuru County imekuwa imetumika kama hotspot Bwana Spika ya riots ya election. Bwana Spika, tunapoongea leo, jana watu wa Nakuru Bwana Spika walisema wao ni two term, hawakuji kwa uwanja ya rally ya one term. Bwana Spika, Bwana Spika, order Speaker, protect me.
Order, order members. Speaker, we order.
Usiinue mkono ulize swali.
Ndio hiyo. Ndio hiyo speaker. We, speaker. We, speaker. Security tutolee huyu jamaa kuna kofia kwa kisiki. Hata kama ni two term, ni one term toa yeye. Mimi sitakaa kusumbuliwa kila saa.
Oh yeah, that is an order.
Ah ah, that's the rule, full stop. Hapana.
Hakuna msamaha kwa parliament.
Hakuna msamaha, mpeleke nje kwanza. Aongelee.
Peleke cell.
Haya, endelea.
Spika, ningeeleza kwanza mada yangu ndio waulize swali. Sasa wanauliza swali hata hawajui ni nini nasema.
Unadanganya, unadanganya members.
Si ungoje nidanganye kwanza ndio ukuje useme ukweli.
Haya, order, order. Bwana nani? Hiyo sitaki.
Nimeinua mkono lakini
Hapana, tulia kwanza jamaa, flow and then utauliza swali.
Alafu ulize swali.
Endelea.
Bwana Spika, mimi narudia na kusema asanteni sana watu wa Nakuru. Nakuru tunajua Bwana Spika ni ngome ya two term. Bwana Spika, jana for the first time tumeona hapa watu wametoa magari kutoka wapi, wanajaza watu Nakuru, wanasema ni watu wa Nakuru. Bwana Spika, Bwana Spika, watu wa Nakuru ni watu wa William Samoei Ruto. Hatutaki mambo ya one term Nakuru. Bwana Spika, rally ilipoisha tuliona walipanda na watu wao magari wakarudi Nairobi, wengine wakarudi Busia, wengine wakarudi sijui wapi Bwana Spika. Wengine wako hapa Bwana Spika. Kwani hao ni watu wa Nakuru hawa Bwana Spika? Bwana huyu Yesu lawyer huyu ni watu wa Nakuru Bwana Spika. Huyu anaitwa Songa Songa, ni mtu wa Nakuru Bwana Spika. Bwana Spika, watu waache kutupima akili. Tumewajua, lakini dawa yenu tunajua. Nyinyi tanga tanga tu Kenya mzima. Jazeni watu hata Jacaranda leteni, lakini mjue ni two term. Mjue William Ruto ni until further notice. Hata muende wapi, hata mpeleke rally na Uganda, Ruto ni two term. Bwana Spika. Bwana Spika, mimi nataka niambie watu wa Nakuru, pongezi sana. Mulisema nyinyi ni watu wa two term, hamutaki upuzi ya one term. Bwana Spika. Bwana Spika, wanatuamia maandamano. Eti wanatuamia maandamano kesho. Jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu. Kama wewe ni mwanaume, jaribu enda maandamano kesho tukuone. William Ruto wani lege. Bwana Spika, hatutaki upuzi hii Kenya ya maandamano. Na nataka niambie jamii zetu kutoka Luoland, niambie watu wetu kutoka Waluhya, nisione Mluhya na Mjaluo kwa maandamano. Bwana Spika,
Unaona amechanganyikiwa mpaka anataka kuibia. Order, order. Bwana Evans, this is the last warning for you.
Spika, hata nimeongea 3 minutes.
Mimi nimepata.
4 minutes bado, wacha mchezo, haijafika.
Imeisha. Order. Bwana Evans, this is the last warning. Kila saa unanisumbua.
Haya.
Bwana Spika, asante na wanabunge. Kwa majina mimi naitwa Oluoch Babu, natoka Ugenya, Siaya County, East Ugenya Ward. And my concern today, I will speak in English. My concern today is one issue about Nakuru and Orengo being the acting party leader of ODM. Hii ni concern ambayo sisi kama wananchi mpaka tutilie mkazo, kwa sababu Orengo has been there with Raila Amolo Odinga since independence. This means that Orengo is a political senior protagonist.
Oh yes.
So this issue of despising the ambition of James Aggrey Bob Orengo is something that we as Kenyans, we should not take it into a lime note. Orengo is a political protagonist. Orengo is a senior counsel in this nation, a political protagonist, and is the one who can give the directive rather than telling the people of Kenya that we are supposed to follow the two-term tantra. William Ruto ameweka hii Kenya into the state of anarchy, kwa sababu Wakenya saa hii wame wake up their collective consciousness toward the dignity ambayo tunataka. Sisi kama team one term tumesema ya kwamba hii rally ya Linda Mwananchi, wengine wanasema eti watu wanatumia Edwin Sifuna kama ngazi. Juzi His Excellency the coming governor of Nairobi, Babu Owino, alituambia that the sun shines at the day and the moon shines at the night.
Kabisa.
Sasa hakuna mtu mkubwa pale kwa Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is the vehicle that represents the grievances of the common mwananchi. So these people that are trying to divert the ambition of Kenyans, we want to tell you that the Kenyans have been reawakened our collective consciousness toward the human dignity, toward the leadership that they want. We want the leadership that is palpable. We want the leadership that represents all ambitions of common mwananchi. Orengo akichukua acting party leader, and we know the ex-secretary general of ODM is none other than Edwin Wetenja Sifuna. That is the secretary general that we know. Ile nyingine, ule mama ambaye hatajui kusoma vitu ambaye ameandikwa, hiyo ni kitu ambaye Wakenya hawajui. Sasa sisi tumesema ya kwamba wakati tunatembea team Linda Mwananchi, Orengo will be the acting party leader, Edwin Sifuna SG, Babu Owino will be the governor of Nairobi County. These issues of despising the ambitions of Kenyans, issues of despising the ambition of Kenyans, hii maneno tumekataa kwa sababu tumekataa kufollow kina Wanga. I saw the other day Gladys Wanga is acting like a dog who is on heat, kwa sababu the brown envelopes from the shadows of State House have already been deflected. And I want to give them staccato drumming of warning with an interminate nocturnal topper that they must respect Edwin Sifuna, they must respect Babu Owino, and they must respect James Aggrey Bob Orengo, kwa sababu Orengo amekuwa kwa sasa na Raila Amolo Odinga. Nyinyi wa Kenya mmesahau Raila Odinga amelia juzi before the demise of the mortal. They have stolen his votes. Someone has got 8.1 million votes, another one 5.9 million votes. And the same person is telling us that they must re-elect William Ruto again. Raila Amolo Odinga continued to advocate for the opening of the servers. There was no one in this nation even opened the server. He entered into a relevant path whereby he even hired the experts to make sure that the servers of the IEBC must be open so that the information must be exposed to the people, for the people of Kenya to know the truth, who have got the garnered the most votes. But nowadays, William Ruto is trying to coerce us into the journey of obnoxiousness. Tumekataa one term siku zote.
English from Ugenya, nywele zote watie wa.
Amevaa Ruto bwana.
Mwalimu leta kama mwalimu.
Thank you, Speaker. Mr. Speaker,
Order members.
Thank you. Mr. Speaker, nimesikiza watu wa one term wakikuja hapa akiongea. Number two, Mr. Speaker, I have had three agendas for this today's session, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu member mwenye ametoka kwa floor saa hii, nataka kuanza kwa kumjibu kwanza before I go direct to the point, Mr. Speaker. If at all anaongea kuhusu kwamba Orengo amekuwa in good terms with Raila Odinga, I want to remind him aende asome historia ya Kenya vizuri, kama kusoma class 7 arudi grade 7 asome. Mr. Speaker, kwamba in Luo Nyanza, Raila Odinga hajakuwa in terms with Orengo Since 1990, Mr. Speaker, and it is in record, Mr. Speaker. Another fact, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Orengo amesumbua Raila miaka mingi sana until such a time wakati Orengo aligundua kwamba he cannot make it in Luo Nyanza, ikabidi without Raila, ikabidi arudi nyuma ya Raila Amolo Odinga.
Order. Order, order, member.
That's the reason why he came back to
Order, order.
Oda mwalimu.
Take one question.
Thank you. So, Mr. Speaker, that one can assume it because atapotea historia ya Kenya. Speaker,
Order, members.
maandamano, Mr. Speaker, I want to remind the young people of Kenya, the so-called Gen Z and the people of Kenya, Mr. Speaker. Nataka kuwaelezea kwa akili zangu timamu, najua katiba inakubali maandamano ya amani. Mimi nakuomba kwamba kama umeridhia na unakubaliana na wa upinzani kwamba bei ya mafuta ama gharama ya maisha Kenya imekuwa ngumu, the only way to go ni kuandamana kwa barabara. Mimi nakuomba kama utaamua, enda kwenye barabara, lakini nataka nikukumbushe kwamba maandamano ya kesho haijaidhinishwa na polisi wa Kenya, Mr. Speaker. Ukienda pale kwenye maandamano, nataka nikukumbushe kwa mtu yoyote ambaye atapoteza maisha yake, tusirudi hapa katika bunge la Jacaranda tuanze kulaumu serikali kwamba imeua mtu kwa sababu maandamano ya kesho haijaidhinishwa na idara ya polisi, Mr. Speaker. That number one. Mr. Speaker, huyu Gachagua ambaye ameambia watu waende maandamano na wapinzani, Mr. Speaker, 2023 nataka kuwakumbusha Gachagua alikuwa deputy president wa Kenya. Ndindi Nyoro ambaye anataka kuadvise William Samoei Ruto kuhusu uchumi alikuwa chairman wa budget hapa Kenya. Mafuta ilikuwa shilingi 200 na shilingi 10, Mr. Speaker. Where was Gachagua? Where was Ndindi Nyoro to advise William Samoei Ruto about the oil price in this country, Mr. Speaker? Leo hii wako upinzani, they want to tell the people of Kenya kwamba uchumi unaharibika kwa sababu ya William Samoei Ruto. I want to tell the people of Kenya, let us be wise, tuone mambo vile inaendelea, Mr. Speaker, tuache kudanganywa, tuache sarakasi na propaganda za uongo, Mr. Speaker. Number two, Mr. Speaker, mtu amesema hapa ati William Samoei Ruto amekenya amepata Wakenya amechanuka, Mr. Speaker. I want to remind the people of Kenya, 2022 Wakenya walikuwa wamechanuka zaidi kuliko hata sasa hivi. I want to tell them, kama mmechanuka, William Samoei Ruto amepata ugumu wa kuongoza Kenya. Enda ujiandikishe, chukua kura, tukutane 2027, Mr. Speaker, uamue ni nani ambaye atakuwa rais wa Kenya, na tukiwashinda tuendelee kuwa werevu vile mnasema kwamba nyinyi mmekuwa werevu, Mr. Speaker. That is the only bottom line, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia, mtu amesema kuhusu Sifuna. I told them here, I cannot support William Sifuna. Kwa sababu gani? William Sifuna anatoka Western Kenya, Mr. Speaker. Sifuna, Mr. Speaker, anatoka Western Kenya, Mr. Speaker. Wakati Sifuna amekuwa surrounded na Wakikuyu, I want to ask Sifuna, huyu Paul Njoroge ambaye ako nyuma yake, wale watu wa Uhuru Kenyatta ambao wako nyuma yake wanafanya nini?
Order, order, members. Order. Order. Security. Security. Nitoleeni huyu jamaa.
Mr. Speaker, Sifuna akuja nielezee wale Wakikuyu ambao wako nyuma yake wamdharau, wale ambao wanapanga siasa yake, ambao wanaenda kampeni zake, wanafanya nini?
Huyu jamaa black.
Kabla mimi Mluya nikuja nimsupport, Mr. Speaker. Kwa hivyo want to tell the people of Kenya, Sifuna is going nowhere. Sifuna ataenda chama yake asimame nao governor Nairobi County, Mr. Speaker.
Nibaki peke yangu.
Sawa. Nimeshukuru sana Mr. Speaker na wanabunge wote. Mr. Speaker, nimeona mahali imefika saa hii kwa hii bunge, naona kama hao watu wa two term hawakufanya Eastern government, walifanya CR na agriculture. Hiyo ndiyo subject walikuwa walifanya. Ukipata mtu anakuja anaanza kusema ati Orengo alikosana na Raila Amolo Odinga. Hata hakuna mahali Orengo alisaidia Raila Amolo Odinga, ndugu yangu.
Rudi tena kwa Eastern government ya book ya mtoto yako wewe pia kaa chini usome na yeye so that ukuje usaidie watu hapa. Lakini wale kama kile songa songa tuliingia kwa class ya history, kaa chini basi tukupee vile Kenya inasonga. Namba moja, ukiangalia siku ya Saba Saba, Orengo alikuwa hapa ama hapo na Raila Amolo Odinga, basi kuja multiparty wakwa makwa hiyo nakupea tu topic, enda usome, zingine utachukua kesho. Sasa after the death of Jaramogi Oginga Odinga 1994, ndiye Orengo alikuwa anataka kuwe party leader, kuwe ni walking na Raila Amolo Odinga pia alikuwa kijana barubaru, alikuwa anasema ah, mimi pia nataka. Ndiye baba yake akaandoka kwa kijana wa Malwa the late. Unaona? Na Raila akakuja akasimama 1997. Orengo akamwambia kama huwezi kuwa kwa debe tu mimi siwezi kupea support. Mimi pia wacha kuwe kwa debe. Orengo pia akifanya nini? Akajaribu. Yeye pia akafail. 207 kutoka 207 Orengo hajawahi kosana na Raila Amolo Odinga mpaka ukaburini saa hii. Hii prime minister unakujanga kwa unapiga hapa kelele kelele na Ruto na Ruto. Masaa sasa Kofi Annan alikuja hapa Kenya. Sasa wanataka wasomi. Ule mtu amebeba constitution kwa kichwa yake. Nani uliona mbele? James Orengo mwenyewe.
Joey.
Masaa unaongea about Orengo. Jua bila hata Orengo kuwekwa ndani, hata tungekuwa tunaongea hapa. Hiyo sasa nakupea tu history kidogo tu. Sawa. Mr. Speaker, naingia kwa Sifuna. Hiyo ni striker tuko naye. Na Babu Owino, huyo ni Kante mwenyewe. Na James Orengo, Jose Mourinho as a coach. Kwa hiyo timu ukiangalia, hakuna hata mtu anavuta sigara hapo. Hiyo timu iko imara. Na tunataka hii timu ya Ruto tupatane chap chap. Because hatutaki mambo ya by election friendly matches. Hatutaki because wako na mdomo na wana kadi. Tuko kadi. Na tunataka, hakuna mtu tunataka kwa debe kuliko Ruto. Hatutaki Oburu. Oburu hatutaki. Mzee, hakuna kitu tutafanya na wewe. Tunataka Ruto, huyu mtu ako nyuma yako. Ndio tunataka. Nimeona kama Dennis ametoka hapa anasema ati Oburu ni ati nani? Orengo anataka kuchukua power ya nani, ya Sifuna na Babu Owino. Let me tell you one thing. Kuna kitu inaitwa interdependent. Unaona? Sifuna anadepend kwa Babu na Babu anadepend kwa Orengo na Orengo anadepend kwa Misi na Misi anadepend kwa Kili Songa Songa kama mpiga kura tena kwa ma supporters wao. Unanisikia hapo? Wewe unaweza weka peke yako kama Yesu Kristo ndiye alikuwa anaweza peke yake na alikuwa na disciples wake. What about Sifuna na James Orengo? Ndugu yangu, tunakupea wisdom, uende naye kwa nyumba yako, lakini wewe umefunika kichwa. Kuna mtu akiongea hata kama kitu anakuchuna hapa, kaa chini usikie tunasema nini. Kama watu kama one time tunajua Ruto must go. Sisi ndio tunapiga kura na sisi tumechoka na yeye. Ndugu yangu, Kenya saa hii tuko about 70 million ama 65 million. Out of 65 million, kwa hiyo 65 million mtu mmoja ndiye tuweze pigia kura, huyu William Ruto. Wengine hata vile nyinyi umekaa hapa tunaweza pigia mpaka Julius kura, lakini si William Ruto. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, masemeji tunakuja Saturday, tuko Vihiga, masemeji kujeni. Sunday mwenyewe finali tuko Kisumu, walisema tutaingia, tunakuja one time TV, one time Ria. Sawa.
Mike, we. Songa songa Mike.
Wewe order members.
Huyu.
Wewe order.
Oh, asanteni sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce Mr. Speaker, na mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, agenda leo kwa hii wiki ninafurahia sana kwa sababu zile agenda zenye hii bunge ina discuss ni agenda very serious ambayo inapea Kenya mwelekeo. Na hii Kenya kama sijaongea kama Prime Minister, Mr. Speaker, yangu ndio final Mr. Speaker, na yangu ninakupea direction. Ukiwa hata Moyale, kitu yenye Nywele Sauce amesema, hiyo ndio dunia yote mpaka America imedecide hivyo. Kwa hivyo ile nitasema hapa, hiyo ndio decision ya Kenya Mr. Speaker.
Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada hii, mada ya Nakuru ya jana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka ni leo nataka kuongea, nataka kuagree na ndugu yangu Dennis Wanjala. Ameongea hapa Speaker. Kama mloya ako hapa, I think mumesikia. Na mimi napenda waloya wenzangu sana, kwa sababu ni watu ambaye wakisikia kitu hawapigani kelele. Hiyo mada ajenda ya Dennis Wanjala, nimesikia waloya hawajapiga kelele, wamenyamaza, wamechukua notes, wameandika. Tena watu wa Wanda Mwanera Vega, tena waloya tuwaangalie, kwa sababu hatutadanganywa. One term inasema ajenda ya mwananchi wa kawaida, lakini kwa podium watu wanagawana cheo. Unasikia sasa hii ule mzee wa Chang'aa sasa pewa hati yeye ndio party leader, lakini tunaambiwa hati hii ina serve interest ya Wakenya. Tunaambiwa sasa deputy party leader ni Babu Owino, Mr. Speaker, na tunaambiwa ina serve interest ya Wakenya. Sifuna sasa, na hata huyo Babu Owino anajiita mimi ndio Sifuna, lakini deputy party leader. Kwa hivyo Waluhya tuangaliane, tuangaliane ndugu zangu, na mimi nataka niwaambie Waluhya, ukitaka kujua, na hii siambie Waluhya peke yake, naambia tu Wakenya wote, ukitaka kujua tu mahali naenda kwa opposition, kwa sababu mimi nimekaa kwa opposition miaka mingi. Ukiona mahali Orengo hapo, jana nimeona wamenunua lori kanta. Hiyo kanta ni ya kubeba form 34A. Hiyo ni ya kubeba form 34A. Kwa hivyo kuwa ready. Ukiona Orengo, Babu na Sifuna wamemnunua ili yani wapate lawyer wa kuenda kotini. So mnajua hiyo. Kwa hivyo msijifanye wajinga. Ukiona tu Orengo, hao ndio wenye wamefanya Raila wamekufa. Kwa sababu form 34 bado natafutwa hadi wa leo. Hatujawahi pata, Mr. Speaker. Orengo ndiye ako na hiyo file. Kwa hivyo mahali popote utaona Orengo, songa songa. Orengo ukiona songa songa anaongea mpaka anataka kuuma mahali. Unajua tu hapo inaenda hivi, Mr. Speaker. Tumezoea. Mimi nimekaa kwa opposition mpaka saa hii. Nimeamua tu nikuje nikae na Ruto kwa sababu Ruto anangoja tu kutangaza. Na mimi naambia William Samoei Ruto baba yangu, William Samoei Ruto Dhiambo, mimi sitaki kusema kura ya Mount Kenya kwa sababu hiyo sijui. Naongelea yangu. Yangu nitakupea moja. Make sure umetangazwa na hiyo. Make sure umetangazwa na hiyo. Hiyo tu, hiyo tu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada ya pili yenye nataka kuongelea ni mada ya maandamano ya kesho. Nataka kuambia Wakenya, hiyo opposition inakuanga yetu si kama Wajaluo, na hakunanga kitu tunalipwa hapo, lakini tukikusikia unasema we ni mtu opposition kama Rigathi Gachagua, Wajaluo tuko karibu kuanza kukimbiza huyo mzee. Kwa hivyo kesho tukiona kwanza watch wa TV, ukiona Kisumu wajatoka kwa barabara, usitoke Nairobi tafadhali. Hii maandamano ya kesho tunaenda kumalizana nao once and for all. William Samoei Ruto, polisi wa Bukusu, Wajaluo, Waluhya, wale wenye wako na mguu kubwa kubwa kama mguu ya Barmoriat, weka Githurai 45. Mr. Speaker, ukishaweka Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii maandamano tunamalizana nayo kesho once and for all. Mr. Speaker, wananiheko protect. Mr. Speaker, kesho William Samoei Ruto, mapolisi wenye wako na mguu kubwa kubwa, weka Githurai 45, wapige watu kuenda Nyeri, Murang'a, huko ndio kuna maandamano.
Speaker, time bado. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Speaker anaitwa Riati Bin. Natoka Siaya County, mahali inaitwa East Game. Ningependa tu kuomba William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuuliza Ruto leo. Auonangi benye huyu jamaa anaitwa Nywele Sosa na kutetea, sumuite huyu fala. Kwa sababu hakuna mtu anawatetea kama huyu Nywele Sosa. Na anapiga tu kelele hapa hana kazi. Iteni huyu Nywele Sosa mpatie kazi. That's the only person anatetea government sana.
Order, order members.
So Mr. Speaker, Speaker, nikienda kwa mada, nataka kusema hivi.
Order. Order, order. Order nani? Kulingana na sheria huwezi ita mwenzako ni fala kwa media. Withdraw hiyo nini?
Asante sana Mr. Speaker, withdraw. So, ningependa kuenda kwa mada ya kwamba ati James Orengo kama ako fit kukuwa party leader wa chama cha ODM. Mr. Speaker, kwanza before uongelee mtu kama James Aggrey Bob Orengo, jiangalie kwanza. Kama umevaa suti ongelea James Orengo. Lakini kama umevaa tuktuk na kinyasa na vitu yeneleweki, usiongelee James Orengo. Usiongelee James Orengo.
So Mr. Speaker, mimi naitwa Riatibi, Mr. Speaker. Na mimi nimevaa tuktuk na onyasa, lakini niko na akili. Hii si ya umaskini. Hii sio ya maskini, Mr. Speaker. So before uongelee James Orengo, kwanza jiangalie kwanza. Huyu James Orengo mwenyewe ni constitution, Mr. Speaker. This man has seen a lot, Mr. Speaker, in this country. This man has been loyal to none other than Raila Amolo Odinga. Na saa hii Wakenya ndio wamesema ya kwamba James Orengo kuwa party leader. We kama nina we unapinga kama nani? We unapinga kama nani? This is the only man who has experience to control chama ya ODM. Unataka chama ya ODM ipatiwe nani kama party leader kama sio James Orengo? Eti mtu anasema eti James Orengo anatumia nyota ya Edwin Sifuna. James Orengo mwenyewe ni nyota. Sasa atatumia aje nyota ya Edwin Sifuna? My friend, hii kitu babu anawaambianga kila siku ya kwamba shine shine as the day. Unasikia? Na stars shine as the night bwana. Amusikiangi hizi vitu.
And the moon.
Sikia watu wa class 3 anasema rudia. Sirudi. Mimi hapo nishapita. Hapo nishapita. So Mr. Speaker, James Orengo ndio party leader ya chama ya ODM. The throne has been taken, Mr. Speaker. Na James Orengo ndiye ameshaichukua. Na yeye kama James Orengo atakuwa coach hapo mbele na wakina Edwin Sifuna wanakuwa hapa chini, kwa sababu huyu ndio mtu sahii anatingiza hii Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi bado haijajaa. Tumebaki na kiti moja, na hii kiti moja ni ya mtu mmoja kwa ibunge mwenye mimi kama Oriet sipendi apotee. Ni venye tu yeye pia ndugu yetu, sijui anakunywanga busa hapa Ikweta ama nini. Nataka kuambia mjukuu, kuja kwa hii kiti moja, kuja, wacha kupotea, awache kupotea. Mimi sitaki apotee na naona kuja kwa hii kiti moja yenye imebaki. Siasa yako ilikuwa mzuri, wacha hiyo njaa tu kidogo tutakulisha, lakini kuja hapa, kuja hapa bwana, kuja hapa, wacha njaa bwana, wacha njaa.
Nataka nipee 500, mimi nampea 500 kama nipee 500.
So Mr. Speaker, nikimalizia, Mr.
Kuna pesa.
Speaker, sijamaliza.
Atoe yake. Atoe yake kwanza, hawezi kuniharibia jina. Ni rafiki yangu lakini hawezi kuniharibia nipe 500.
Speaker, mimi niko na pesa bwana, niko na pesa kwa simu.
Nipe. Leta pesa.
Sasa nikupe nini?
Unataka kufuliza? Sitaki fuliza, nataka pesa.
Asante. Asante. Mr. Speaker, nikiongea kwa sasa president hayuko na hata hii maandamano hatakuwa na saa hii mimi najiandaa, natafuta viatu na saa hii hata wakipanda watoe ya juu bado nitaenda, bado nitaenda. Mr. Speaker, mimi niko na furaha, mimi niko na furaha. Wengine wanaanza kujiuliza ati kwa nini Orengo James Bob Aggrey Orengo amechukua party leader. ODM bado ni moja, ODM bado ni moja. Hata Raila tulimuweka kama the people president, na Orengo ameona kila mahali Oburu ananyorosha usingizi, wakienda wapi Oburu ananyorosha usingizi. Orengo take over bwana, chukua hiyo kitu. Tuko na Orengo party leader, Osotsi ako hapo na Sifuna ako hapo, Babu Owino ana control Nairobi. Hiyo ndio chama. Naambia Wakenya mwingie kwa chama, ingia kwa chama ya Linda Wananchi. Mr. Speaker, weka chini kuhusu, kaa chini huko. Asante Mr. Speaker, nikiingia kwa hii mada, wanasema ati Nakuru ati watu wa Gachagua walikuwa ati wako wengi. Bwana, mimi niliwaambia bora unasema one time, vile speaker anasema one time, ni rafiki yangu. Kila mtu mwenye anasema one time ni rafiki yangu. Unaona hiyo maneno? Na tangu ona sasa wanaimba tu tamu. Huyu nywele sasa ako na matanga hajaenda, ana hata ndururu, anapiga kelele hapa kila siku, ana hata ndururu.
Watu wa Wantam hawana pesa. Mr. Speaker, leo nimeona ati mayouth wanaenda pale Kibera wametolewa Kisumu, alafu mwingine anasimama anaimba ati Wakenya musilale, na wanaimba na wako na pesa ya William Ruto, ati hao wasilale, wako na pesa ya William Ruto. Deputy President, enda Kibera, nyang'anya watu pesa, ati Wakenya musilale. Hiyo ni nyimbo wetu, hiyo ni nyimbo yetu, watu wa One Term. Sisi ndio tunaimba Wakenya msilale, bado tuko na mapambano, lakini mkiimba huko na mko na 5 bilioni ya Ruto na mujalipa, nyinyi wanga mko na shida, mko na shida. Nikimalizia Mr. Speaker, Kenya imebadilika, na mimi nataka niwaambie, chukua kadi. Kenya imebadilika, watu wanajaa huku, hii gari yetu inajaa, hii gari yetu inajaa. Mimi saa hii kila mtu hapa nataka tuimbe one time, huyu jamaa aende nyumbani. Saa hii nikikuja hapa Mr. Speaker, nimepanda gari 250 ndio nifike hapa, na nilikuwa nakuja na 20 bob, alafu wewe umekaa hapa, alafu wewe umekaa hapa unataka kuniambia ati tuta 800 gari 200 tena nataka kurudi na 200 na ni hapa tu Dono, naishi tu hapa tu Dono, napanda gari 200.
Ulikuwa sago.
Nikimalizia Mr. Speaker, nawaambia party leader ni James Baba Agri. Asante.
Mike. Mike.
Spika, mlisema kama mtu aongei nayo hapa.
My friend, usiniuzie uoga.
Hakuna
Mimi sio Sifuna.
kwani unalisha nani?
Mimi sio Sifuna.
Hakuna na wewe, mimi sina tembea.
Niko hapa. Tulieni.
We, order.
Mtatumia Sifuna.
Hebu ongea na wewe.
Asanteni sana kwa majina.
Wewe umetoka gani juzi bado unasumbua.
Kwa majina ni Dennis Wanjala, mwanasoja wa His Excellency George Natembeya. Na siogopi. Kuna mumeleta mada mzuri hapa. Hii rally ilikuwa kule Nakuru. Mimi nataka kusema hivi, na mtu asiniuzie hapa uoga. Ati imagine Osotsi alitumuliwa. Osotsi akasema yeye ni acting deputy party leader. Sifuna ni secretary je. Jana huko wamesema Orengo ndio party leader. Watoto wetu, nimekuwa nikiongea hii kitu kila siku, hatutatumiwa mgongo ya Sifuna itumike kupandisha watu wengine. Wacha sasa niwaambie wale watu wanakuja hapa kusema ati Orengo ndio party leader wa hiyo kitu. My friend, mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali kwa vyovyote vile. Saa hii jina ya Sifuna si ndio inatumika? Orengo amebebana na watu amepeleka huko, amejiannounce yeye ndio party leader. Sasa Sifuna ndiye atumike kupandisha Orengo. Bwana mtatumia Waluya vile mnataka. Hapa nao nitawaambia hapa, na mkitaka my friend, Yolinda mwananchi hamtaniona, but I will protect our son Edwin Sifuna. Nyinyi hamwezi kwenda rally kutumia Sifuna ati awapandishe nyinyi. Nataka kuambia wale watu wanawakobizi wakisema sisi ndio Sifuna, nataka kuwaonya leo, kama mtaendelea kusema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndiye akuwe party leader. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Go and tell Orengo, ende mwambie Orengo, mimi ndio nimesema. Usilugoma za kuta. And we are not going to do it. Go and tell Orengo, hiyo upuzi hatutafanya. Hamwezi tumia mtoto wetu mkimuita kila mahali sisi ndio Sifuna, alafu mnamuacha ati yeye ndio secretary general. Kwani aliumbiwa kwa secretary general?
Hey.
Sifuna ndio party leader wa ODM. Kama sio yeye, potea. Potea. I am Maluya. I am Maluya. I want to say here today.
Kwanza kuna amesema
Mimi ni Mluya kamili. Nimekuwa nikiongea hivi vitu Kiambia Sifuna mtoto wetu unatumiwa. Watu wanasema mimi nachukia Sifuna. Saa hii imejitokeza watu wanajiita kule kule Nakuru ati hao ndio party leader. Watu wa maji, wacha niwaambie, munisikie mzuri, munisikie mzuri mimi, munisikie mzuri sasa leo. Leo munisikie mzuri. Sifuna mahali yako, ajue mimi kama Dennis Wanjala sijai kuchukia mtoto wetu. Nilikuwa nimeona hali hatari kwa maisha yako, unatumiwa kupandisha Orengo na watu wa maji. Sitakubali. Nimeambia Orengo lazima bow down kwa Edwin Sifuna, kama hataki aende Siaya. Na watoto wetu from Kakamega to Busia to Bungoma to Vihiga to Trans Nzoia, mtoto wetu anataka kumalizwa sasa. Amepangiwa chama na watu wa maji, amepangiwa chama. Sitakubali kwa vyovyote vile. Wewe umesikia songa songa, mkijiita sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio party leader. Nimemaliza.
Order. Order members.
Asante sana Bwana Spika. Spika, mimi ni Walter kutoka Kisii Bwana Spika. Na mimi Bwana Spika, mimi na represent two term kawaida, na hapo ndio ndiko Bwana Spika. Bwana Spika, nataka niongee kwa mada mbili peke yake, mada ya Nakuru na maandamano Bwana Spika.
Order, order members. Yule mtu anafanya nsaka. It is order.
Anafanya nini? Order. Bwana Spika, nataka nishukuru watu wa Nakuru Bwana Spika. Bwana Spika, unajua Nakuru County imekuwa imetumika kama hotspot Bwana Spika ya riots ya election. Bwana Spika, tunapoongea leo, jana watu wa Nakuru Bwana Spika walisema wao ni two term, hawakuji kwa uwanja ya rally ya one term. Bwana Spika, Bwana Spika, order Speaker, protect me.
Order, order members. Speaker, we order.
Usiinue mkono uulize swali.
Ndio hiyo. Ndio hiyo speaker. We, speaker. We, speaker. Security tutolee huyu jamaa kuna kofia kwa kisiki. Hata kama ni two term, ni one term toa yeye. Mimi sitakaa kusumbuliwa kila saa.
Oh yeah, that is an order.
Ah ah, that's the rule, full stop. Hapana.
Hakuna msamaha kwa parliament.
Hakuna msamaha, mpeleke nje kwanza. Aongelee.
Peleke cell.
Haya, endelea.
Spika, ningeeleza kwanza mada yangu ndio waulize swali. Sasa wanauliza swali hata hawajui ni nini nasema.
Unadanganya members.
Si ungoje nidanganye kwanza ndio ukuje useme ukweli.
Haya, order, order. Bwana nani? Hiyo sitaki.
Umeinua mkono lakini
Hapana, tulia kwanza jamaa, flow and then utauliza swali.
Alafu ulize swali.
Endelea.
Bwana Spika, mimi narudia na kusema asanteni sana watu wa Nakuru. Nakuru tunajua Bwana Spika ni ngome ya two term. Bwana Spika, jana for the first time tumeona hapa watu wametoa magari kutoka wapi, wanajaza watu Nakuru, wanasema ni watu wa Nakuru. Bwana Spika, Bwana Spika, watu wa Nakuru ni watu wa William Samoei Ruto. Hatutaki mambo ya one term Nakuru. Bwana Spika, rally ilipoisha tuliona walipanda na watu wao magari wakarudi Nairobi, wengine wakarudi Busia, wengine wakarudi sijui wapi Bwana Spika. Wengine wako hapa Bwana Spika. Kwani hao ni watu wa Nakuru hawa Bwana Spika? Bwana huyu Yesu lawyer huyu ni watu wa Nakuru Bwana Spika. Huyu anaitwa Songa Songa, ni mtu wa Nakuru Bwana Spika. Bwana Spika, watu waache kutupima akili. Tumewajua, lakini dawa yenu tunajua. Nyinyi tanga tanga tu Kenya mzima.
Jazeni watu hata Jacaranda leteni, lakini mjue ni two term. Mjue William Ruto ni until further notice. Hata muende wapi, hata mpeleke rally na Uganda, Ruto ni two term. Bwana Spika, Bwana Spika, mimi nataka niambie watu wa Nakuru, pongezi sana. Mulisema nyinyi ni watu wa two term, hamutaki upuzi ya one term. Bwana Spika, Bwana Spika, wanatuamia maandamano, eti wanatuamia maandamano kesho. Jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu enda maandamano kesho tukuone. William Ruto wani lege. Bwana Spika, hatutaki upuzi hii Kenya ya maandamano, na nataka niambie jamii zetu kutoka Luoland, niambie watu wetu kutoka Waluhya, nisione Mluhya na Mjaluo kwa maandamano. Bwana Spika,
Unaona amechanganyikiwa mpaka anataka kuibia.
Order, order. Bwana Evans, this is the last warning for you.
Spika, hata nimeongea 3 minutes.
Mimi ninafuata.
4 minutes bado, acha mchezo, haijafika.
Later.
Asante sana Bwana Spika.
Bwana Evans, this is the last warning. Kila saa unanisumbua. Haya.
Bwana Spika, asante na wanabunge. Kwa majina mimi naitwa Oluoch Babu, natoka Ugenya, Siaya County, East Ugenya Ward. And my concern today, I will speak in English. My concern today is one issue about Nakuru and Orengo being the acting party leader of ODM. Hii ni concern ambayo sisi kama wananchi mpaka tutilie mkazo, kwa sababu Orengo has been there with Raila Amolo Odinga since independence. This means that Orengo is a political senior politagonist. So this issue of despising the ambition of James Aggrey Bob Orengo is something that we as Kenyans, we should not take it into a lime note. Orengo is a political politagonist. Orengo is a senior counsel in this nation, a political politagonist, and is the one who can give the directive rather than telling the people of Kenya that we are supposed to follow the two-term tantra. William Ruto ameweka hii Kenya into the state of anarchy, kwa sababu Wakenya saa hii wame wake up their collective consciousness toward the dignity ambayo tunataka. Sisi kama team one term tumesema ya kwamba hii rally ya Linda Mwananchi, wengine wanasema eti watu wanatumia Edwin Sifuna kama ngazi. Juzi His Excellency the coming governor of Nairobi, Babu Owino, alituambia that the sun shines at the day and the moon shines at the night. Sasa hakuna mtu mkubwa pale kwa Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is the vehicle that represents the grievances of the common mwananchi. So these people that are trying to divert the ambition of Kenyans, we want to tell you that the Kenyans have been reawakened our collective consciousness toward the human dignity, toward the leadership that they want. We want the leadership that is favorable. We want the leadership that represents all ambitions of common mwananchi. Orengo akichukua acting party leader, and we know the ex-secretary general of ODM is none other than Edwin Wetenja Sifuna. That is the secretary general that we know. Ile nyingine, ule mama ambaye hatajui kusoma vitu ambaye ameandikwa, hiyo ni kitu ambaye Wakenya hawajui. Sasa sisi tumesema ya kwamba wakati tunatembea team Linda Mwananchi, Orengo will be the acting party leader, Edwin Sifuna SG, Babu Owino will be the governor of Nairobi County. These issues of despising the ambitions of Kenyans, issues of despising the ambition of Kenyans, hii maneno tumekataa kwa sababu tumekataa kufollow kina Wanga. I saw the other day Gladys Wanga is acting like a dog who is on heat, kwa sababu the brown envelopes from the shadows of State House have already been deflected. And I want to give them staccato drumming of warning with an intermittent nocturnal topper that they must respect Edwin Sifuna, they must respect Babu Owino, and they must respect James Aggrey Bob Orengo, kwa sababu Orengo amekuwa kwa sasa na Raila Amolo Odinga. Nyinyi wa Kenya mmesahau Raila Odinga amelia juzi before the demise of the mortal. They have stolen his vote.
Someone has got 8.1 million votes, another one 5.9 million votes. And the same person is telling us that they must re-elect William Ruto again. Raila Amolo Odinga continued to advocate for the opening of the servers. There was no one in this nation even opened the server. He entered into a relevant path whereby he even hired the experts to make sure that the servers of the IEBC must be open so that the information must be exposed to the people, for the people of Kenya to know the truth, who have got the garnered the most votes. But nowadays, William Ruto is trying to coerce us into the journey of obnoxiousness. Tumekataa one term siku zote.
English from Ugenya, nywele zote wachie wa.
Mwalimu leta kama mwalimu.
Thank you, Speaker. Mr. Speaker,
Order members.
Thank you. Mr. Speaker, nimesikiza watu wa one term wakikuja hapa akiongea. Number two, Mr. Speaker, I have had three agendas for this today's session, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu member mwenye ametoka kwa floor saa hii, nataka kuanza kwa kumjibu kwanza before I go direct to the point, Mr. Speaker. If at all anaongea kuhusu kwamba Orengo amekuwa in good terms with Raila Odinga, I want to remind him. Aenda asome historia ya Kenya vizuri, kama kusoma class 7 arudi grade 7 asome. Mr. Speaker, kwamba in Luo Nyanza, Raila Odinga hajakuwa in terms with Orengo since 1990. Mr. Speaker, and it is in record, Mr. Speaker. Another fact, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Orengo amesumbua Raila miaka mingi sana until such a time wakati Orengo aligundua kwamba he cannot make it in Luo Nyanza, ikabidi without Raila, ikabidi arudi nyuma ya Raila Amolo Odinga.
Order. Order, order member.
That's the reason why he came back, Mr.
Order, order.
Oda mwalimu.
Take one point.
Mr. Speaker,
Mwalimu ulikuwa sawa, Kolo hajakupata.
Thank you. So, Mr. Speaker, that one you can assume it because atafuatia historia ya Kenya.
Order.
Speaker,
Order members.
maandamano, Mr. Speaker, I want to remind the young people of Kenya, the so-called Gen Z and the people of Kenya, Mr. Speaker. Nataka kuwaelezea kwa akili zangu timamu, najua katiba inakubali maandamano ya amani. Mimi nakuomba kwamba kama umeridhia na unakubaliana na wa upinzani kwamba bei ya mafuta ama gharama ya maisha Kenya imekuwa ngumu, the only way to go ni kuandamana kwa barabara. Mimi nakuomba kama utaamua, enda kwenye barabara, lakini nataka nikukumbushe kwamba maandamano ya kesho haijaidhinishwa na polisi wa Kenya, Mr. Speaker. Ukienda pale kwenye maandamano, nataka nikukumbushe kwa mtu yoyote ambaye atapoteza maisha yake, tusirudi hapa katika bunge la Jacaranda tuanze kulaumu serikali kwamba imeua mtu kwa sababu maandamano ya kesho haijaidhinishwa na idara ya polisi, Mr. Speaker. That number one. Mr. Speaker, huyu Gachagua ambaye ameambia watu waende maandamano na wapinzani, Mr. Speaker, 2023 nataka kuwakumbusha Gachagua alikuwa deputy president wa Kenya. Ndindi Nyoro ambaye anataka kuadvise William Samoei Ruto kuhusu uchumi alikuwa chairman wa budget hapa Kenya. Mafuta ilikuwa shilingi 200 na shilingi 10, Mr. Speaker. Where was Gachagua? Where was Ndindi Nyoro to advise William Samoei Ruto about the oil price in this country, Mr. Speaker? Leo hii wako upinzani, they want to tell the people of Kenya kwamba uchumi unaharibika kwa sababu ya William Samoei Ruto. I want to tell the people of Kenya, let us be wise, tuone mambo vile inaendelea, Mr. Speaker, tuache kudanganywa, tuache sarakasi na propaganda za uongo, Mr. Speaker. Number two, Mr. Speaker, mtu amesema hapa ati William Samoei Ruto amekenya amepata Wakenya amechanuka, Mr. Speaker. I want to remind the people of Kenya, 2022 Wakenya walikuwa wamechanuka zaidi kuliko hata sasa hivi. I want to tell them, kama mmechanuka, William Samoei Ruto amepata ugumu wa kuongoza Kenya. Enda ujiandikishe, chukua kura, tukutane 2027, Mr. Speaker. Uamue ni nani ambaye atakuwa rais wa Kenya, na tukiwashinda tuendelee kuwa werevu vile mnasema kwamba nyinyi mmekuwa werevu, Mr. Speaker. That is the only bottom line, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia, mtu amesema kuhusu Sifuna.
I told them here, I cannot support William Sifuna. Kwa sababu gani? William Sifuna anatoka Western Kenya, Mr.
William Sifuna.
Speaker. Sifuna, Mr. Speaker, anatoka Western Kenya, Mr. Speaker. Wakati Sifuna amekuwa surrounded na Wakikuyu, I want to ask Sifuna, huyu Paul Njoroge ambaye ako nyuma yake, wale watu wa Uhuru Kenyatta ambao wako nyuma yake wanafanya nini?
Order, order members, order. Order, security. Security, nitoleeni huyu jamaa.
Mr. Speaker,
Huyu jamaa black.
Hiyo ni order, itekelezwe mara moja.
Sifuna akuja nielezee wale Wakikuyu ambao wako nyuma yake wamsurround, wale ambao wanapanga siasa yake, ambao wanaenda kampeni zake, wanafanya nini kabla mimi Mluya nikuja nimsupport Mr. Speaker. Kwa hivyo watu tell the people of Kenya, Sifuna is going nowhere. Sifuna atatengeneza chama yake, asimame nao governor Nairobi County, Mr. Speaker.
Nibaki peke yangu.
Sawa. Nimeshukuru sana Mr. Speaker na wanabunge wote. Mr. Speaker, nimeona mahali imefika saa hii kwa hii bunge, naona kama hao watu wa two term hawakufanya Eastern government, walifanya CRE na agriculture. Hiyo ndiyo subject walikuwa walifanya. Ukipata mtu anakuja anaanza kusema ati Orengo alikosana na Raila Amolo Odinga. Hata hakuna mahali Orengo alisaidia Raila Amolo Odinga. Ndugu yangu, rudi tena kwa Eastern government ya book ya mtoto yako wewe pia kaa chini usome na yeye so that ukuje usaidie watu hapa. Lakini wale kama kile songa songa tuliingia kwa class ya history, kaa chini basi tukupee vile Kenya inasonga. Namba moja, ukiangalia siku ya Saba Saba, Orengo alikuwa hapa ama hapo na Raila Amolo Odinga. Bas kuja multiparty wakwa makwa hiyo nakupea tu topic, enda usome, zingine utachukua kesho. Sasa after the death of Jaramogi Oginga Odinga 1994, ndiye Orengo alikuwa anataka kuwe party leader, kuwe ni walking na Raila Amolo Odinga pia alikuwa kijana barubaru, alikuwa anasema mimi pia nataka. Ndiye baba yake akaandoka kwa kijana wa Malwa the late. Unaona? Na Raila akakuja akasimama 1997. Orengo akamwambia kama huwezi kuwa kwa debe tu tu, mimi siwezi kupea support. Mimi pia wacha kuwa kwa debe. Orengo pia akifanya nini? Akajaribu. Yeye pia akafail. 207 kutoka 207 Orengo hajawahi kosana Raila Amolo Odinga mpaka ukaburini saa hii. Hii prime minister unakujanga kwa unapiga hapa kelele kelele na Ruto na Ruto. Masaa sasa Kofi Annan alikuja hapa Kenya. Sasa wanataka wasomi. Ule mtu amebeba constitution kwa kichwa yake. Nani uliona mbele? James Orengo mwenyewe.
Joey.
Masaa unaongea about Orengo. Jua bila hata Orengo kuwekwa ndani, hata tungekuwa tunaongea hapa. Hiyo sasa nampea tu history kidogo tu. Sawa. Mr. Speaker, naingia kwa Sifuna. Hiyo ni striker tuko naye. Na Babu Owino, huyo ni Kante mwenyewe. Na James Orengo, Jose Mourinho as a coach. Kwa hiyo timu ukiangalia, hakuna hata mtu anavuta sigara hapo. Hiyo timu iko imara. Na tunataka hii timu ya Ruto tupatane chap chap. Because hatutaki mambo ya by election friendly matches. Hatutaki because wako na mdomo na wana kadi. Tuko kadi. Na tunataka, hakuna mtu tunataka kwa debe kuliko Ruto. Hatutaki Oburu. Oburu hatutaki. Mzee, hakuna kitu tutafanya na wewe. Tunataka Ruto, huyo mtu ako nyuma yako. Ndio tunataka. Nimeona kama Dennis ametoka hapa anasema ati Oburu ni ati nani? Orengo anataka kuchukua power ya nani, ya Sifuna na Babu Owino. Let me tell you one thing. Kuna kitu inaitwa interdependent. Unaona? Sifuna anadepend kwa Babu na Babu anadepend kwa Orengo na Orengo anadepend kwa Misi na Misi anadepend kwa Kili Songa Songa kama mpiga kura tena kwa supporters wao. Unanisikia hapo? Wewe unaweza weka peke yako kama Yesu Kristo ndiye alikuwa anaweza peke yake na alikuwa na disciples wake. What about Sifuna na James Orengo? Ndugu yangu, tunakupea wisdom, uende naye kwa nyumba yako, lakini wewe umefunika kichwa. Kuna mtu akiongea hata kama kitu anakuchuna hapa, Chini usikie tunasema nini. Kama watu kama one time tunajua Ruto must go. Sisi ndio tunapiga kura na sisi ndio tumechoka na yeye. Ndugu yangu, Kenya saa hii tuko about 70 million ama 65 million. Out of 65 million, kwa hiyo 65 million mtu mmoja ndiye hatuwezi pigia kura, huyu William Ruto. Wengine hata vile nyinyi umekaa hapa, tunaweza pigia mpaka Julius kura, lakini si William Ruto. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, masemeji tunakuja Saturday, tuko Vihiga, masemeji kujeni. Sunday mwenyewe finali tuko Kisumu, walisema tutaingia, tunakuja one time TV, one time Ria. Sawa.
Mike, we. Songa songa Mike.
Wewe order members.
Huyu.
Wewe order.
Oh, asanteni sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce Mr. Speaker, na mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, agenda leo kwa hii wiki ninafurahia sana kwa sababu zile agenda zenye hii bunge ina discuss ni agenda very serious ambayo inapea Kenya mwelekeo. Na hii Kenya, kama sijaongea kama Prime Minister, Mr. Speaker, yangu ndio final Mr. Speaker, na yangu ninakupea direction ukiwa hata Moyale, kitu yenye Nywele Sauce amesema, hiyo ndio dunia yote mpaka Amerika imedecide hivyo. Kwa hivyo ile nitasema hapa, hiyo ndio decision ya Kenya Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada hii, mada ya Nakuru ya jana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka ni leo nataka kuongea, nataka kuagree na ndugu yangu Dennis Wanjala. Ameongea hapa Speaker. Kama mloya ako hapa, I think mumesikia. Na mimi napenda waloya wenzangu sana, kwa sababu ni watu ambaye wakisikia kitu hawapigani kelele. Hiyo mada ajenda ya Dennis Wanjala, nimesikia waloya hawajapiga kelele, wamenyamaza, wamechukua notes, wameandika. Tena watu wa Wanda wanaenda Vega, tena waloya tuwaangalie, kwa sababu hatutadanganywa. One term inasema ajenda ya mwana.